La Mwananchi Jacaranda kwa kunipatia hii priority ili tuzungumze mambo inazungumziwa katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana, nimesikia mambo ya one term one goal. Okay, mada ya kwanza nataka kucongratulate coach wa Harambee Stars Mike McCarthy.
Makati.
Mike MC Kati. Nataka kucongratulate Mike McCarthy. Mimi kama usiku wa manane palipopote huko watu kwa na ma players sasa mkitrain na kucongratulate zaidi na nimerudisha shukurani, manake wewe ndio umeleta moral ya football katika Kenya yetu. Kuna wengine Kotionget ni wewe ama nipe wewe? I want to congratulate our coach for McCarthy, our national team football. And my name is Usiku wa Manane.
Babu na Sifuna.
Babu na Sifuna.
Aya. Oye, Mr. Kamau wa Kisumu, ulisema ati unateswa. Unateswa. Hakuna kitu ya kuteswa. Kuna mambo zingine hata usiku wa manane pia ameteswa hapa ndani internally na nimenyamaza nayo. Naenda kwa mada sasa direct. Naenda kwa viongozi. Naenda kwa Sifuna. Usiku wa manane leo ako bunge la mwananchi ya Jacaranda usiku wa manane na Babu Owino.
Sio shida.
Hawajafanya makosa. Hakuna makosa wamefanya.
Wajaenda kwa meeting ya
Hawajaenda, hakuna makosa wamefanya. Ni fresh brain ya future. Ni baba pia anajua, lakini Raila Amolo Odinga pia anajua hiyo kitu.
Anajua aje?
Lakini Babu Owino na Sifuna, tunataka mtuelekeze mwanzo mpya.
Dai mimi ulishinda kunilipa. Huwezi.
Mwanzo mpya, manake tunaona hapa mbele kuna jambo zingine zinakuja. Na Sifuna, Omwana wa Ingo, mkiwa na Babu Owino juu kulingana na kisiasa ya ground ya county ya Nairobi, ni nyinyi ndio mnaonekana sahi, ndio mnaonekana sahi. Na venye wanasema ati hamkuenda kwa meeting ya UDA na ODM, kutokosa kwenda haimaanishi ati bado hatuko pamoja, bado wako tu pamoja, lakini ground ni nyinyi.
Kwa majina ni Nywele Sauce. Kwa majina ni Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Oh, nimesikia nini mada yenye imeletwa hapa leo ni mambo ya SHA. Na mimi nataka kuambia Wakenya, SHA inafanya. Kwa sababu wale wenye wanapinga SHA, unapata mtu hajawahi gonjeka. Ugonjwa yenye inamgonjesha tu ni njaa peke yake. Hana bibi mwenye anaweza enda kujifungua test kama SHA inafanya. Ye mwenyewe hawezi jigonjeka. Kwa hivyo SHA inafanya. Na sisi kama Wajaluo, sisi hatugonjekangi. Mimi tangu Raila aungane na Ruto, hakuna Mjaluo amewahi gonjeka. Na sisi hatukufangi kitu, na tuuanga tu ni maandamano peke yake. Na William Samoei Ruto ametutolea. Kwa hivyo saa hii SHA ifanye ikose kufanya, hakuna kitu yoyote ina affect nayo Mjaluo na Mluo kama SHA inafanya. Wewe gonjeka uende hosi. Wacha kutuma mtu mwingine. Wewe mwenyewe gonjeka uende hosi. Ujue kama SHA inafanya.
Ken, kidogo tu, mada ni
Mambo ya SHA mtu asiwahi pinga. Oh, hii mambo ya Gachagua kurudi, hiyo hakuna kitu ambayo inanitishia. Kwa sababu mimi niko ready, hata sasa nishavaa jacket ya kuenda cell. Mimi nangoja tu Gachagua akuje hapa Kenya, najua Ruto atamshika. Na jela yote yenye atawekwa hapo ndani, nitaenda hapo nifanye kosa kubwa, mimi pia niwekwe huko. Tupigane na Gachagua. Hiyo nilisha hapa.
Kwa hivyo hiyo ya Gachagua kurudi, hata mimi natamani arudi hata leo, kwa sababu akifika leo najua kesho ni kuna mtu wa kupiga. Na mimi nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua anajiitanga kijana ya Mau Mau. Enda uwanja yote hii Kenya, lakini usiwahi enda Kamkunji. Mau Mau hakufika Kamkunji. Mau Mau vita yake alimaliza Mount Elgon. Kwa hivyo muungane na Wakikuyu wenu, muende huko mahali wa Mau Mau walikuwa. Msikuje huku kwetu nini? Huku nini? Huku Kamkunji. Kamkunji Raila Amolo Odinga. Na hiyo siku mimi nauzanga nini? Viatu pale Kamkunji. Hiyo siku sitaki kitu yoyote yenye inaitwa siasa. Kamkunji utaniharibia biashara yangu. Kwa hivyo sisi kama business community, siku hiyo tutakuwa tumeprotect Kamkunji. Kamkunji itakuwa safe na hapo hatutaki polisi. Sisi tu kama business community tutakuwa tunalinda hapo. Mada nyingine nimesikia ati Ruto leo ati amekuwa na Raila Amolo Odinga. Hao ni watu ambao wakikuwa meeting, hata jana walikuwa meeting kwa game. Hao wanakuanga meeting kila siku. Na hata wakikuwa meeting hakuna kitu mbaya. Rigathi Gachagua pia ungane na nani? Na Matiang'i. Wafanye meeting yao huko Mount Kenya. Kwa nini Ruto akifanya meeting ati hiyo meeting ni mbaya? Kwani meeting ya Wakikuyu ndio mzuri hii Kenya?
Yawa.
Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, muzidi kufanya meeting. Kama hiyo meeting yenu inaweza fanya Wajaluo na Waluhya wenye wanacheza ball walipo 2.5. Hiyo meeting mfanye mpaka ndani ya State House. Na ndio kwa maana mimi nasema kuna mtu hapa amekuja amepiga hapa mambo ya empowerment. Na ndio nataka kuambia huyo mtu, hakuna president mwenye amewahi fanya empowerment kama William Samoei Ruto. Huyo mtu anapiga empowerment na hata jana Ruto amemlipia 50 bob ya kuwatch mpira hapa Jacaranda.
Yawa.
Hana 50 bob ya kwenda hall. William Samoei Ruto alilipia watu wote game jana. Watu wenye waliwatch mpira kwa uwanja walikuwa 10 million. 10 million times 50 bob. Kwa sababu kuwatch mpira hapa ndani 50 bob. Hiyo ni pesa ngapi ya Ruto alisave jana? Hiyo pesa Ruto amekusave wewe ununue mboga, wewe bado unakuja hapa Jacaranda juu ulikula jana, umepata nguvu ya kupiga Ruto. Ati Ruto find development. Next time William Samoei Ruto, mahali kuna Wajaluo na Waluhya ndio uweke mic hizo ma DStv. Wale watu wengine DStv tuliona watu wachache ndio walikuwa na DStv. Kwa sababu watu wote umeweka DStv na watu wenye umewachia DStv wako Muthurwa wanafanya kazi. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kwa saa hii mimi sitaangalia mambo yote ya development. Saa hii bado invest kwa sports. Na kama kitu yoyote inaweza fanya Kenya, inaweza fanya football ya Kenya iendelee, sport ya Kenya iendelee mbele, ili tuchukue hiki kikombe, fanya hiyo kitu. Hata kama ni kuuza Kenya Pipeline, kuuza Brookside, uuze sijui Tuzo, uuze kampuni yote, bora Country Bus ndio niwachie. Kila kitu uza ili sport iendelee. Kwa sababu hii Kenya tumekuwa na kabila ambaye hawajui mambo ya sport. Kibaki alikuwa president, lakini juu alikuwa president akiwa kiwete, hakuweka hata shilingi moja kwa mambo ya sport.
Yawa.
Kibaki alikuwa president, hakuna watu wetu Wajaluo wenye walikufa, hakuna mwenye alipwa hata moja. Uhuru Kenyatta huyu mlevi wao akakuja kuwa president, hakuna mtu mwenye aliumia kwa maandamano mwenye alipwa hata mtu mmoja. Hakuna pesa yenye aliwekwa kwa sport hata mtu mmoja. Sasa hii William Samoei Ruto ameingia. William Samoei Ruto wote anaenda kulipa. Na wale mwenye wapatienge tupa River Yala wote anaenda kulipa. Na amesema kwa wale mapolisi pia wenye walipata majeraha, kwa sababu kuna watu wengine pia walipiga mapolisi na mawe. Hao mapolisi pia wanaenda kupata haki yao. Na polisi pia wenye walitumia nguvu mingi kupiga maraia na risasi, hao pia wachukuliwa tu wawekwe ndani. Lakini William Samoei Ruto amesema ya kwamba kuanzia leo hadi hiyo siku inafikiria no maandamano in Kenya. Ukipatikana utapigwa one leg. Na hiyo haitalipwa. Kwa sababu saa hii Raila na Ruto wameungana. Na amesema hiyo one leg kwetu kwa Wakikuyu. Lakini Mjaluo mwenye ataenda maandamano apigwe risasi ya kichwa. Kwa sababu Raila hajamwambia aende maandamano. Sisi kama Wajaluo maandamano yetu ya mwisho tulienda ni ile ya masufuria, ile ya bei ya unga. Na ya unga na ukareduce bei ya unga ya Wakikuyu ya nguruwe. Na unga yetu huku reduce. Sisi Wajaluo tunakula kafagara na hostel. Hauku reduce bei ya hiyo unga. Uli reduce hii unga ya nguruwe hii yenye Wakikuyu wanakula hii. Kwa hivyo mimi niliendea Mkikuyu maandamano. Hapo ndio ulinikosea. Na ndio kwa maana nasema kwa saa hii kuanzia kesho, kesho ni Tuesday, Wednesday, Thursday, Wednesday.
Wakikuyu muende kasi, mtengeneze ushuru ili Wajaluo wenye wanacheza ball kila mtu apate 3 million, 3 million, 3 million. Tukitoka tu hapo hivi tunaenda kwa marathon. Wakina Kiplangat pia wapate pesa, wakina Omanyala pia wapate 10 million, 10 million. Wakikuyu raundi mko na kasi sana ya kutengenezea wenye wanafanya sport pesa. Kwa hivyo leo sitaki kuongea mingi sana, sitaki kuongea mingi sana kwa sababu saa hii kuna hiyo committee hiyo ya dialogue na Raila Amolo Odinga akiwa hapo, mimi niko safe. Kwa hivyo leo sitaki kuongea mingi, wacha niwachie mtu mwingine. Asanteni.
Mioria, Mioria.